Juzi tarehe kwa tarehe ngapi?
10.
Tarehe 10 Ilikuwa tarehe 10 saa 10 jioni nilipigiwa simu na mwananchi wangu kunitaarifu taarifa ya tukio la nyuki kwamba kuna bibi anashambuliwa sana na nyuki. Kwa hiyo na mimi kwa haraka haraka nikampigia mtendaji wangu wa kata ili kupata msaada zaidi, na namshukuru mtendaji, alimfahamisha mheshimiwa diwani, lakini pamoja na polisi kata. Baada ya taarifa kufika kwa askari kata wetu na mtendaji, waliwataarifu watu wa zimamoto, na watu wa zimamoto walituahidi kwamba tunakuja, lakini kabla hawajafika ndio jitihada hizo za mheshimiwa diwani na timu yake walikuwa tayari wameshikwisha mtoa yule bibi kwenye eneo la tukio. Tukio kama hili la nyuki kwa kweli ni la kwanza. Haijawahi kutokea tukio la nyuki kama hili.
Ilikuwa ni juzi tarehe 10 majira ya saa 12:50 nilipokea taarifa kutoka kwa mtendaji wangu wa kata kwamba Mheshimiwa Diwani, ndani ya kata yako katika mtaa wa Mtakumbuka kumetokea na tukio la nyuki wamemvamia bibi mmoja mwenye umri wa miaka 72. Sasa baada ya kupata taarifa hizo, basi nilichukua pikipiki haraka na kwenda eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, nilimkuta mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mtaa pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Momoka, ndugu Geoffrey Maembe, wakiwa wanangojea watu wa zimamoto. Na baadaye nikawaambia kwamba sasa sisi tufike moja kwa moja eneo ambalo mahali ambapo ametokea tukio hilo, ili wakati zimamoto wanakuja basi tukaone ni nini cha kufanya. Basi mara moja tulikimbia mpaka eneo la tukio, mimi na katibu kata, tukamkuta yule bibi amezingirwa na kundi la nyuki. Na tulivyoanza jitihada za kumuokoa, na sisi pia tukaanza kushambuliwa. Kwa hiyo tukalazimika kwanza tukakimbia kwa sababu hatukuwa na vifaa vya kujiokolea. Baadaye tukatafuta nguo sasa. Tukatafuta vitenge, katibu kata akajifunika vitenge viwili na wakina mama wawili wakajifunika vitenge viwili. Mimi nikajifunika kofia ya pikipiki. Tukaenda eneo la tukio sasa. Ndipo tulipofaulu sasa kumkamata yule mama miguu na mikono, tukamvua nguo moja, tukaitupa kule mbali, na baadaye tukamkimbiza mbali kidogo kama hatua kama 100 hivi. Baadaye mimi nikarudi sasa kuja kuchukua pikipiki mahali ambapo tulikuwa tumepaki, tukaipeleka pale. Katibu kata naye pia akaja akachukua pikipiki, tukaisogeza eneo la tukio. Basi tukampakia yule bibi kwenye pikipiki ya kwanza, alafu pikipiki ya kwangu ikambeba mtoto wa yule bibi ambaye naye pia alikuwa ameng'atwa vibaya sana na wale nyuki.
Nimefiwa na mama yangu kwa tukio la nyuki. Ilikuwa siku ya Jumatatu saa 11 tukiwa tumekaa naye hapo nje. Mara ghafla binti yangu alikuwa anachota maji kisimani hapo. Ikapita nyuki mmoja. Nyuki huyo mmoja akaanza kuifukuza, fukuza, fukuza. Haya. Ikawa imepotea hiyo nyuki. Tumekaa muda sio muda, tuko hapo na mama nje wawili. Akapita mama mwenye mtoto na miwa akiwa amebeba mtoto mgongoni. Akasema kuwa akawa amepita. Alipopita akafika huko akatua miwa huko, akawa amekuja na mtoto amempakatia hivi. Hadi hapo sehemu tulipokuwa tumekaa mimi na mama. Nyuki zikimfuata hivi. Unaona? Sasa pale pale yule mkolecha hadi kumtoa ikawa ni shida. Nyuki zikawa zimemvaa. Katika kuambatana ambatana hivyo hivyo, kung'ang'ana ng'ang'ana hivyo, wote zikatuuma. Ile katika kutapatapa naye akaenda, kumbe anakoenda ndo kwenye nyuki huko huko. Baada hapo tumekaa, kaambia kaka wewe ondoka nimlaze mama. Kaka akaondoka. Hatukulala. Mama kana sema moyo, moyo na nyuma. Moyo, moyo na nyuma. Baada ya hapo tukakesha naye, akitaka kukojoa haja mkojo haipatikani. Ndio akaniambia mara mwisho, mama, mama Yesu naomba maji. Nikampa maji ya kunywa. Nilivyompa maji ya kunywa mida saa 8 hii ndio na mauti ikanimkutia hapo hapo saa 8 usiku.